السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na ahli zake na masahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin. Ndugu zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunazipambanua aya zetu, walitastabina sabilul mujrimin, ili iweze kubainika njia ya watu waovu. Kuna maneno ambayo tuliyazungumza jana kwa ishara baada ya salatul fajr. Kunako kijana mmoja anayejiita Muhammad Bachu au anaitwa Muhammad Bachu. Kwa kijana aliyazungumza maneno kuhusiana na tangazo lililotolewa na Sheikh Hassan Jamada, Allahu yahfadhuhu wa yar'ah, ambalo tangazo hilo alilipa jina Ar-Raddu al-Muhriqu ala al-Hadhayan al-Mufriq. Ilikuwa ni anwani ya tangazo kwa maana ya radi yenye kuunguza juu ya mropokaji aliyechukua mipaka. Mimi baada ya kutoka tangazo hili nikapatwa na sauti ya Muhammad Bachu, Allahu yahdi, Allah mwongoze, akizungumza kwamba anaichallenge hii anwani, lakini pia akijiweka yeye kwamba katika mropokaji yeye akaamua, akaona ndio cheo chake, akaamua ajiweke yeye hapo, alafu kisha akaanza kumlaumu yule ambaye ameweka anwani hii baada ya kujiweka yeye mwenyewe hapo. Mimi nikasema kwamba yeye amechagua kuwa katika waropokaji kwa sababu anwani inasema radi yenye kuunguza kwa mropokaji. Hakutaja jina ni nani mropokaji, Muhammad Bachu, kwa sababu kilichotajwa ni cheo chake, akaona yeye ajiweke hapo, kwa maana kwamba akasema kwamba kwa nini unataka uniradi na ukiradi na mimi nitajibu, na maneno mengi sana akayazungumza, aliyakuwa anwani haikutaja ni nani hasa anayekusudiwa katika radi hile. Kwa hiyo akajichagua mwenyewe na akajiweka pale. Hakuna mtu aliyomchagua kwamba wewe ndio unakusudiwa, wala hakuna mtu aliyompigia kura. Yeye mwenyewe akajichagua akajiweka pale. Kwa mimi jana nilikuwa namkosoa kwamba asifanye hivi, asipende kujichagua katika mazingira kama haya, na bado neno limetajwa katika njia ya kodi, kwa maana kwamba hajajulikana ni nani hasa anayekusudiwa kuradiwa. Sasa asipende kujichagua yeye, akajiweka kwenye neno mropokaji, akajiweka yeye mwenyewe. Kwa jana ilikuwa na saa zangu yeye kwamba asiwe kimbelembele katika mambo yasiyomhusu, kwa sababu mtu hawezi kuumia kwenye bango lililoandikwa kwamba radi kwa mchawi, alafu unajua wewe sio mchawi, huwezi kuumia wala huwezi kujishuku kwamba mimi ndio nakusudiwa, kwa sababu wewe sio mchawi. Ukiona mtu anaumia katika neno, ujue kimetajwa cheo chake, yeye ndo anaumia pale. Kwa hiyo Muhammad Bachu akakasirika sana, kwa nini kitajwa cheo chake katika lile bango? Akajiweka kwanza mwenyewe, alafu kisha akaanza kuleta mikwala yake kwamba kwa yeye atazungumza, ataradi, atasema nini kuhusiana na markazi, na ni maneno mengi sana akazungumza, maneno ya ajabu ajabu. Kuna msemo vijana wanaosema sio mzuri sana, lakini huwa wanaosema vijana wanasema hivi, malaya akisikia uruzi basi anajishuku kwamba anaitwa yeye. Ndio kawaida malaya yuko hivyo, sikia uruzi tu anageuka. Hiyo ndio kawaida yao. Sasa maneno yao wanayazungumza vijana. Tayib, hapa kuna dalili zinazoonyesha Kwamba huyu bwana ni mropokaji kama alivyochagua mwenyewe kujiweka pale. Dalili ya kwanza ni alipokuwa akinijibu mimi katika ile sauti yangu ambayo nilikuwa nikimtahadharisha tu na kumwambia kwamba kuna milango anaifungua asiingie, yeye akasema na mimi naingia. Kwa hivyo tutakuja kuona hapo mbele. Akaninasibisha mimi kwamba mimi hapa nipo kwenye markazi ya Ibn Taymiyyah Pongwe. Akasema hivyo kwamba mimi hapa nipo kwenye markazi ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah Pongwe, kwa maana kwamba hapo kwenye markazi yenu kitabu mlichoandika na nikusudia mimi, akinasibisha katika markazi ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, na mimi sipo katika markazi ile. Mimi sipo katika markazi ile. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba amekurupuka, ajui anazungumza na nani, ajui anamjibu nani, lakini ndio ile kwamba sasa utafanyaje, lazima ajibu na lazima azungumze. Lakini dalili ya pili ya kwamba huyu bwana ni mtu anayekurupuka sana na mtu ambaye anaropokwa sana ni aliradiwa katika ile anwani ambayo yeye alikasirika kweli kweli, sio yeye, ni mtu mwingine kabisa ndiye aliradiwa pale, wala sio yeye. Lakini yeye akakurupuka na akazungumza na akaweka mikwara, na ilivyotoka radi si yeye kabisa, ni mtu mwingine kabisa. Kwa maana kwamba yeye amejishuku tu. Ndio yale ambayo tumeyazungumza, malaya akisikia uruzi basi anajua anaitwa yeye. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, kila ukelele wanahesabu kwamba umezungumzwa kwa sababu yao. Ukelele ukitajwa tu basi wanajua wao ndio wahusika. Allah anasema hivyo katika Qur'an. Sasa wewe unajisikiaje Muhammad Bachu ikiwa wewe ulidhani kwamba wewe ndio utaradiwa, alafu baada ya radi ikaonekana sio wewe uliradiwa? Unajisikiaje Muhammad Bachu? Na wakati huo mimi nilimuuliza swali Muhammad Bachu kwamba wewe unasema kwamba utajibu Jumatatu na Jumanne na hujajua kitakachozungumzwa ni kitu gani, utajuaje kwamba kitakachozungumzwa ni haki au ni batili? Muhammad Bachu akasema mimi Muhammad Bachu nayajua watakayozungumza kabla hawajazungumza. Anajua yatakayozungumzwa kabla hayajazungumzwa, maanake kwamba yeye anadai elimu ya ghaibu. Sasa mambo mengine ya hatari ambayo Muhammad Bachu anayaingia. Bila shaka nimwambie Muhammad Bachu na nimpongeze kwamba amefanya vizuri kujichagua kwenye neno mropokaji kujiweka yeye. Sasa leo ni siku ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 9 2020. Nitakuwa nataja tarehe kwa sababu hizi radi zitakuwa ni endelevu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na leo tunaingia katika taariki ya pili ya maneno ya Muhammad Bachu kuhusiana na bango lililoandikwa na Sheikh Hassan Jamada kuhusiana na ar-raddu al-muhriqu ala al-hadayani al-mufriti. Tukianza na maneno ya Muhammad Bachu, mwanzo kabisa wakati anaosoma mukaddima kwa ya lugha ya Kiarabu, bwana mimi na wasiwasi naye sana kuhusiana na kusoma kwake. Mwanzo kabisa ukisikiza kuanzia sekunde ya kwanza mpaka ya 16. Imeanza pale mziki kidogo, ameweka nyimbo vinanda vinanda vile, baada ya hapo sasa akaanza mukaddima. Mukaddima akasema hivi, alhamdulillah. Yaani dua kaivuta alhamdulillah. Basi sikiliza tu vizuri utaisikia pale. Sasa vitu kama hivi ikiwa mpaka watoto wetu wale wa saa 10 wale wa saa asubuhi wanaweza kusema, alafu yeye anashindwa, apata wasiwasi kidogo. Lakini sio mambo ya kumpatiliza sana. Nitakuja katika nukta ya msingi. Haya mengine nitayaacha. Lakini kuna nukta ya msingi ambayo yeye ndo amesimama sana hapa. Na hapo utabainika ujinga aliyokuwa nao Muhammad Bachu. Anasema hivi katika dakika ya 3, lengo letu sisi, yani lengo letu sisi tuna mradi ni kumwangusha yeye. Sawa? Lengo letu sisi ni kufanyaje? Ni kumwangusha yeye. Maneno haya maana yake yeye tayari yuko juu. Sawa? Kwa sababu hawezi kuanguka mtu ambaye yuko chini. Maneno haya maana yake tayari Muhammad Bachu yuko juu. Ameshainyanyua nafsi yake tayari. Lengo letu sisi tuna mradi sasa ni kumwangusha pale alipofika yeye pale, sisi tutamwangushe. Sasa mimi namwambia Muhammad Bachu, katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna aliyekuwa juu. Na yeyote mwenye kujishusha basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayempandisha.
Na yeyote mwenye kujikweza basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye animshusha. Usije ukasema kwamba lengo lao ni kuniangusha. Wewe nani? Na tukuangushe tukutoe wapi? Yaani wewe uko wapi mpaka tukuangushe? Uko manzila gani mpaka tukuangushe? Haya ni maajabu ambayo yeye anasema. Kwa sababu lengo lake sio kumwangusha kwamba yeye hajui kusoma. Anasema hivi, lakini leo, anakusudia jana anazungumza, lakini leo nataka nitoe somo kidogo ili wale wasiojua tunayoyasema wayajue, lakini kwake yeye, nilikusudia mimi Abu Fauzan, iwe ni kumfunza adabu, tumwambie kwamba shika adabu yako kisawasawa unapozungumza maneno kuhusu watu. Jua kwamba watu wana uwezo wa kujibu kwa mujibu wa elimu walizokuwa nazo. Ala, kumbe yeye anasema yuko juu kwa sababu ana elimu, amejitia manzila kwamba yeye ni mtu katika watu wenye elimu. Na wanawachuoni wa Ahlusunna wanasema hasemi yoyote kwamba mimi nina elimu isipokuwa ni jahili. Ukimsikia mtu anajinasibu kwamba yeye ana elimu, basi huyo ni jahili. Ndio adabu ya elimu iko hivyo. Kwa tumeshajua kwamba aliposema nataka tumshushe, kwamba yeye tayari ashajipa manzila kwamba ana elimu. Kwa nataka tumshushe pale, tumuonyeshe mbele za watu kwamba yeye hajui. Na nukuu maneno yake pia naendelea. Kwa hiyo anasema hivi, kwa hiyo tunamwambia weka adabu yako sawa sawa. Yaani ananiambia mimi niweke adabu yangu sawa sawa. Hilo ni nukta ya kwanza. Shikeni haya maneno vizuri, alafu tutakuja kuyafanyia radi neno kwa neno. Dakika ya 4 anasema hivi, katika masala aliyozungumza ni kuhusu ile neno lililopo hapa ambalo nilionyesha neno hili halipo sawa. Hii radi imeandikwa arraddu almuhriqu ala alhadh. Shika vizuri hapo, ala alhadhiyan. Hadhiyan, kasoma hivyo Muhammad Bachu, ala alhadhiyan almufrid. Arraddu almuhriqu ala alhadhiyan almufrid, akasoma hivyo. Maana yake kwa walivyoandika wenye radi, akasema hivyo, maana yake kwa walivyoandika wenyewe, radi yenye kuunguza dhidi ya mropokaji aliyechupa mipaka, akatafsiri hivyo. Akaendelea akasema, ukiangalia hapa Kiswahili kilichoandikwa kina tofauti na Kiarabu kilichoandikwa, kwa maana neno hili arraddu almuhriqu ala alhadh, walivyosoma yeye ala alhadhyani almufrid, anasema Kiarabu hiki kina tofauti na Kiswahili kilichoandikwa. Anasema hii ndiyo sababu ya mimi kutia shaka, mbona hiki Kiarabu kimekaa kinyume nyume, hakipo sawa, hakipo sawa sawa. Kwa hiyo tutakuja kuangalia Kiarabu cha nani kiko kinyume nyume sasa, kati ya chake yeye Muhammad Bachu au kilichoandikwa katika hili bango. Dakika ya 5 naendelea kumnukuu hapa, tunamnukuu kwanza kwa sababu sija akasema amenidhulumu, sijasema hivyo, sio? Sasa tunamnukuu kwanza ili kuondosha ile wahani itakayopatikana. Dakika ya 5 anasema hivi, mimi shaka yangu si kwamba hili neno hadhian, akasema tena hivyo hadhian silijui. Hapana, mimi shaka yangu haipo hivyo. Nilitia shaka kuhusiana na matumizi yaliyotumiwa kwa neno hilo, kwamba kusema mliolitumia neno hilo hadhiani kutafsiri maana mropokaji. Dakika ya 6 sekunde ya 20 anasema hivi, neno hili hadhian, narudia tena, hili neno katamka mara nyingi sana kwenye radi yake, hadhian, hadhian. Anasema neno hili hadhian ni masdar, nyinyi mmelitafsiri kwa maana ya ismul fa'il. Kwa hiyo ndo ninajiuliza hiki Kiarabu chenu ni Kiarabu cha wapi? Kutafsiri masdari kama ni ismul fa'il, jina la mtendaji, Kiarabu hiki ni cha wapi? Anasema hivyo Muhammad Bachu. Tukienda katika dakika ya 8 sekunde ya 20 mpaka 28 anasema sasa mimi nataka kujiingiza. Mimi nikamwambia hivi, usijiingize hapa, ushauri wangu tu wa kirafiki, unajua wakati mwingine pia mtu anamwonea huruma, usijiingize hapa, utaaibika. Yeye anasema hivi, sasa mimi nataka kujiingiza pale, nilipomkataza mimi pale, yeye akasema yeye anataka kujiingiza. Halafu mwisho wa siku tutaona nani Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha kati yangu mimi na yeye. Hapa alipoingia, yani mimi na yeye Muhammad Bachu, nani atadhalilika katika neno hili hadhayan au hadhiyan? Mimi na Muhammad Bachu, nani atakaye?
Atakayeaibika. Mimi namtumia salamu fupi tu Muhammad Bachu kwamba mimi maishani mwangu sijawahi kutishwa mikwala hii, sijawahi kuogopa tangu nizaliwe. Kwa hiyo namwambia Muhammad Bachu, na mimi Abu Fauzan Abu Rudud na utangazia umma kuwa nimeshaingia rasmi. Na hapa nilipoingia mimi naijua njia ya kuingilia, pia kutokea siijui. Na funguo ya mlango nimeshatupa. Kwa hiyo sitotoka. Kimsingi tu tusikimbiane. Yaani wewe usikimbie na mimi nisikimbie. Huu uwanja tushaingia mimi na wewe. Lakini pia nawapa ujumbe maduati wengine katika kadhia hii, asiingilie mwingine yeyote. Wao kae kimya tu. Tutakwenda leo kesho, leo kesho. Kasi yake tu, kama ataweza kila siku tuzungumze haina shida. Kila siku alfajiri akitoa atajibiwa magharibi. Akitoa alfajiri atajibiwa magharibi. Tufanye hivyo, hamna shida. Mbona ni jambo jepesi sana. Kwa sababu mimi nafanya taaliki. Sasa taaliki mimi siwezi kutoa kwa sababu taaliki maana yake ni kupatiliza maneno yaliyozungumzwa. Kwa hiyo akizungumza mimi nafanya taaliki. Taaliki zinapatikana kwenye kila maneno. Akizungumza haki itafanya taaliki, akizungumza itafanya taaliki. Kwa hiyo azungumze atakavyoweza. Kwa hiyo wala sina shida na hilo ambalo yeye ametaka kulizungumza. Akaonyesha katika picha pale, akaonyesha katika picha kwenye ile kompyuta yake, akasema nimetengeneza hapa bango ambalo lina fi'il madhi kuanzia fi'il madhi mpaka kuipata masdari ya hili neno la alhadhian. Akasema hivi, dakika yake ya 9 hiyo, neno hili nani fi'il madhi yake ni hadha. Hadha ndio fi'il madhi yake na maana yake ni mtu aliyeropokwa. Sasa fi'lu alafu mtu, mbona vitu haviendani? Hadha sio mtu aliyeropokwa, hadha maana yake ameropokwa au aliropokwa, sio mtu aliyeropokwa. Yaani kutafsiri hadha kuwa ni mtu, hapo pia umeifanya fi'lu madhi, umeifanya kwa masdari ya ismul fa'il. Yaani fi'lu madhi umefanya kuwa ni ismul fa'il, sio masdari. Fi'lu madhi umefanya kuwa ni ismul fa'il, kwamba hadha maana yake ni mtu aliyeropokwa. Sasa hili wewe ndio una dalili nalo. Una dalili nalo. Anasema sasa tukija, anasema hadha hiyo ni fi'lu madhi, yahdi fi'lu mudhari'u. Sasa tukija katika masdar ambayo ndo chimbuko la neno na ndipo mlipokosea nyinyi na Kiarabu chenu hicho kilicho cha uongo, mkasema hivi masdari ya hadha, akasema hivi masdari ya hadha, yeye anaposema masdari ya hadha ni hadhian, hapo umepatia, au hadhianan, au hadhianan. Mimi tangu nizaliwe, sawa, kabla sijazungumza maneno haya hapa, yeye akatoa challenge akanipa mimi, akasema nakupa miaka 15, anipatie miaka 15 nifanye bahthi kisha nimletee ni mwanawachuoni gani katika wanawachuoni wa lugha waliosema hadhian maana yake ni mfanyaji. Mimi sikubali miaka 15 kwa sababu sina uhakika wa kufika miaka 15. Yeye anayesema nimletee baada ya miaka 15 atatujibu katika radi inayofuata amepata wapi uhakika wa kuwa hai baada ya miaka 15, subiri jawabu langu. Atuletee katika radi inayofuata uhakika yeye ameupata wapi. Na mimi kwa sababu najua sina uhakika wa kufika miaka 15, nimeona hakuna haja ya kujibu swali ambalo naweza kujibu ndani ya dakika moja alafu nilikalishe miaka 15. Kwa hiyo nitamjibu swali lake neno hili hadhian, alipotafsiri ile hadhian, tamrekebisha na kumjibu swali lake nimelipata wapi, kwenye vitabu gani vya lugha na wanachuoni wamesema nini kuhusiana na neno hili. Kabla ya kumjibu kwanza, kabla ya kumjibu, nataka nimfundishe Muhammad Bachu kwamba neno hili hakuna masdari tangu nizaliwe, tangu dunia iumbwe, sio nizaliwe, tangu dunia iumbwe hajawahi kupatikana binadamu yoyote duniani akalitamka neno hili kwa swika ya hadhian. Hajawahi kupatikana binadamu mtu wa kwanza kumsikia ulimwenguni akitamka masdari ya hadha kuwa ni hadhiana ni Muhammad Bachu. Sijawahi kumsikia kabla yake mtu yoyote. Yaani nimesikiliza wajinga wengi sana, lakini sijawahi kumsikia mjinga hata mmoja akitaja masdari ya hadha kuwa ni hadhian. Sijawahi kusikia mjinga hata mmoja duniani.
Mtu wa kwanza kumsikia mimi duniani akitamka masdari ya neno hili kwa hadha, masdari yake ni hadhiana, ni Muhammad Bachu. Ndio mtu wa kwanza kumsikia, sio kumsikia kabla yake, kwa sababu yeye ametaja neno hili kuwa ni hadhian. Ha ametia fatha, dhal ametia sukun, ya ametia fatha pamoja na alif sukun ya kuvuta, alafu nuni kama kawaida, huku mwingine kote uko sawa, lakini kosa lake ni kutia sukun kwenye hadhianan, kwa sababu neno hili masdari yake ziko mbili. Masdari ya kwanza ni hadhian. Masdari hii dha inatamkwa kwa sukuni. Kamusi zote za lugha ya Kiarabu dha wanatamka sukuni katika masdari ya kwanza hadhian, kwa maana ya uropokaji. Na kamusi zote za Kiarabu wanapotamka masdari ya pili hawatii dhali sukuni, wanatia fatha, wanasema hadhayan, sio hadhian, wanasema hadhayan. Kwa hiyo hadha yahdhi hadhian au hadhayanan. Hiyo ndiyo masdari sahihi ya neno hili kwa kamusi zote za Kiarabu duniani. Yani hata alizokuwa nazo chumbani kwake pia akifungua hatakuta wamemsupport yeye. Kamusi zake zitamwambia hapana, wamesema ni hadhayan sio hadhian. Kamusi zake ambazo yeye yuko nazo kama anazo wamesema hivyo. Aya, baada ya kumfundisha sasa, baada ya kumfundisha hiyo, si ndio eh? Tumtajie baadhi ya kamusi. Tumtajie baadhi ya kamusi. Kuna kamusi inaitwa Al-Maani likulli rasmin maana. Wakataja katika herufi ha, wakasema hadha, sawa, hadha, wakasema hadhiyun kwa maana kuropoka. Hadha yahdhi hadhiyan, masdari ya kwanza hiyo. Hadha yahdhi, hadha fi'l madhi, yahdhi mudhari, hadhiyan masdar, masdari ya kwanza hiyo. Kisha wakasema hivi hadhayanan, hadhayan, hadha yahdhi hadhayanan, masdari ya pili kuwa ni hadhayanan, sio hadhiyanan. Sawa, hilo kamusi la kwanza inaitwa Al-Mu'jam Al-Maani likulli rasmin maana. Kamusi ya pili inaitwa Al-Mu'jamu Al-Wajiz, ni hapa hii. Wakati nachukua diploma ya lugha ya Kiarabu, mwalimu wangu alinipatia kamusi. Alipata safari ya kwenda Masri, aliporudi akanipatia kamusi inaitwa Al-Mu'jamu Al-Wajiz, kamusi ya Masri. Ukiingia katika herufi ha, anasema hivi hadha fulanun hadhiyan, masdari ya kwanza hadha kwa maana ameropoka, fulanu fulani, hadhiyan uropokaji, masdari hiyo. Akasema wa, na masdari ya pili hadhayanan, hadhayanan sio hadhiyanan, hadhayanan, masdari ya pili kaja hivi. Kisha anasema hivi huko chini, anasema alhadhayanu ittirabun aqliyun. Hadhayanun, dali wakaitia nini? Wakaitia fatha, hawakuitia sukuni kama alivyosema Muhammad Bachu. Sasa mimi nitaache homework kwake ile ya 15 ile, kwa kuwa mimi sina uhakika nayo, ndio maana si nimeikataa yeye, kwa sababu ana uhakika nayo. Mimi naacha homework kwake, hata kama mimi nitakufa, homework naiacha kwake. Awajibu masalafi masdari ya neno hili kuwa ni hadhianan, ameipata katika kamusi gani? Hiyo ndio swali langu mimi, nampa miaka 15. Anaweza akasema lakini wewe unanitajia kamusi kubwa kubwa na mimi mdogo. Kuna kamusi hapa inaitwa Kamusu Tullabi, hii hapa hii. Sawa eh? Kamusu Tullabi, hii hapa hii. Kamusi ya wanafunzi, watoto wadogo wale wanafunzi wale. Hii hapa hii. Shekhe anasema hadha, alipotaja neno hadha, anasema hadha masdari yake hadhian, masdari ya kwanza hiyo. Dhali na nini? Ina sukun, masdari ya kwanza. Akataja masdari ya pili akasema wa hadhayanan, wa hadhayanan. Dhali na nini hapo? Inafuata. Kwa masdari ya pili dhali inakuwa na fatha, masdari ya kwanza dhali inakuwa nini? Dhali inakuwa na sukun. Kwa hiyo hii ni kamusi ya pili ambayo mimi nimemtajia katika kipengele hicho. Sasa hapa mimi namrudishia miaka yake 15, yeye atatutafutia sisi swigha hiyo ya kwake aliyoitamka kuwa ni hadhiana. Swigha hii yeye ameipata wapi?
Katika vitabu vya lugha ya Kiarabu au kamusi za lugha ya Kiarabu, wapi ameipata masdari ya neno hili hadhi, yani neno hili hadha kuwa ni hadhianan, masdari hii ameitoa wapi? Tunatarajia majibu mazuri sana kwa mtoto wa Bachu, Muhammad ibn Bachu. Nasubiri majibu mazuri sana kutoka kwake, atatuelekeza hapa nini au wapi yeye ametoa maneno hayo. Aya, tuje kumjibu swali lake ambalo yeye akapima uzito wa swali lake akaona kwamba hili swali huyu bwana atapata tabu sana kulijibu. Akasema fanya bahthi we. Yaani kuna vitu vingine. Yaani sasa mtu anakuuliza eti man rabbuka, kama anakuambia nakupa miaka 15 fanya bahthi. Swali la kitoto halihitaji bahthi. Sawa? Kuna watu wakizungumza namna ili uwajibu lazima uchukue siku 3, 4 mpaka 5 uandae namna ya kumjibu. Lakini sio kwa Muhammad Bachu. Muhammad Bachu azungumze alafu nikae siku 3 4 eti namfanyia bahthi Muhammad Bachu. Mimi nilipanga nimjibu alfajiri ya leo. Sema kwa sababu kwetu umeme ulikuwa unasumbua, simu ikawa inasumbua chaji. Kwa nikashindwa namna kumjibu. Simu yangu ilikuwa imewekwa chaji. Lakini aliwezekana tu kwamba akishamaliza tu wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, anakaa tu kimya, mimi nikaanza innal hamdalillah na mjibu. Muda huo ilikuwa hamna muda, yani hakuna kazi kwamba masaa 12, masaa 24, miaka, yani anajisumbua kwa miaka 15, miaka kadhaa. Ama mambo ya kitoto sana. Sasa labda tumjibu lile swali lake kwamba mmetoa wapi Abu Fauzani, kwa nini umetafsiri neno hili hadhiana? Basi tumemrekebisha kwamba sio hadhianan. Arraddu almuhriqu, arraddu almuhriqu ala alhadhayani, ala alhadhayani. Asome hivyo Muhammad Bachu, asirudi tena kusoma ala alhadhiyani mpaka atuletee ushahidi ndio tutamruhusu kusoma hivyo. Asirudie tena. Akichukua maiki atuambie sasa ni arraddu almuhriqu ala alhadhayani, yani dhali aitie fatha. Sawa? Hilo ndio ambalo sisi tunalitamani kutoka kwake, na akifanya hivyo basi atakuwa mtoto mzuri. Tunakuja katika kipengele hiki kwamba kwa nini limetumika masdar kwa maana ya ismul fa'il, kwa sababu anasema mimi ninachowalaumu nyinyi mmelitumia jina ambalo ni masdar kama ni ismul fa'ili. Nakupa miaka 15 Abu Fauzan, tuambie mwana wa chuoni gani katumia masdar kama ni ismul fa'ili, katumia neno hadhayan kwa maana ya ismul fa'ili, yani kwa maana katumia masdari kwa maana ya ismul fa'ili. Pekua vitabu, tuletee kitabu. Na bango lako imeandikwa tuletee kitabu, anaambia nipeleke kitabu. Sasa rafiki yangu wewe kama lugha umegusagusa, mimi nimelala huko, ndio nyumbani kwangu huko. Sasa wewe mpaka hii pia unataka vitabu, mbona mambo yako wazi tu. Alafu cha ajabu sasa Barahiani naye ameposti kwenye akaunti yake. Maajabu mengine. Sasa Barahiani yule tayari ashakuwa mtu mzima, kwa kuna baadhi ya vitu vinaondoka, kwa hiyo tunampa udhuru kwa sababu ya utu uzima. Huyu kijana bado. Kwa swali lake ni kwamba hali yajuzu istimalu almasdari bimaana ismi alfa'ili, bimaana ismi alfa'ili, je, inafaa kuitumia masdari kwa maana ya ismul fa'ili? Hili swali la msingi. Yaani inawezekana mtu akatumia ismul masdari, akatumia almasdar, sawa, lakini anakusudia nini? Ismul fa'ili, anakusudia mfanyaji. Inawezekana jambo hilo katika Kiarabu lipo? Na je, kama halipo, kwa nini Sheikh Jamada atumie? Na kama alipo, we Muhammad Bachu, kwa nini unapinga? Mambo ya msingi haya. Hii ndizo hoja za msingi za yeye kujadili. Sawa? Ilikuwa hoja za msingi hizo. Mimi nitamtajia kitabu cha kwanza kinaitwa Sharhu al-Mufassal cha mtu mmoja anaitwa Ibn Yaish. Huyu ni katika wanachuoni wa lugha. Amesema kwenye kitabu hiki, faslun al-masdaru ala waznai ismi al-fa'ili wasmi al-maf'uli. Faslu, hiki ni kipambanuzi. Al-masdaru, kipambanuzi hiki inazungumzia masdar, sawa ala waznai, itakapokuwa kwenye wazni mbili, sawa ismil fa'ili, ismul fa'ili kwa maana jina la mtendaji, wasmil maf'uli, na jina la mtendwa.
Masdari inapotumika kama ni ismul fa'ili au ismul maf'uli. Qala ash-sharihu, amesema mshereheshaji, i'lam anna al-masdara, anasema mshereheshaji, tambua hakika ya masdar, qad yaji'u bilafdhi ismi al-fa'ili, bilafdhi ismi al-fa'ili. I'lam, tambua, anna al-masdara, hakika ya masdar, qad yaji'u bilafdhi, inaweza ikaja kwa tamko ismi al-fa'ili, la jina la mtendaji. Yani masdari inaweza kaandikwa masdari, lakini imekuja kutamkwa masdari akikusudiwa mtendaji. Wal maf'uli, lakini pia inaweza ikaja masdari kwa tamko la mtendwa. Kama qad yaji'u almasdaru, kama inaweza ikaja masdari wa yuradu bihi alfa'ilu, na akakusudiwa kwa hiyo masdari mtendaji. Umeelewa anachosema shekhe hapa eh? Achana lugha. Inaweza ikaja masdari wa yuradu bihi alfa'ilu, na akakusudiwa kwa masdari hiyo mtendaji. Wal maf'ulu, lakini pia akakusudiwa mtendwa. Imetaja masdari lakini akakusudiwa mtendwa au mtendaji. Hilo jambo linawezekana kwenye Kiarabu liko. Nahu qaulihim, mfano kauli yao, maun ghaurun, sawa sawa na kusema maun ghairun. Ghaurun masdar, sawa eh? Lakini hapo inatumika kwa maana ya fa'ilu, maun ghairun. Wa rajulun adlun, ndio kusikia sawa eh? Imamun adlun, imamu mwadilifu. Adlun si mwadilifu, ni masdar, lakini imekuja adlun kwa maana adilun, mwadilifu. Ismul masdar, sawa eh? Jina limekuja ni masdar, wa yuradu bihi alfa'ilu, lakini anakusudiwa nani? Anakusudiwa ni mtendwa. Kwa akasema wa rajulun adlun, na mtu na mwana mtu mwadilifu. Sheikh akasema katika kitabu hiki cha Sharh al-Mufassal Ibn Yaish, anasema ai adilun. Aliposema rajulun adlun, maana yake ai adilun, maana yake mtu mwadilifu. Akasema wa huwa fa'ilun, hayo ni nani? Mtendaji. Lakini kwa nini? Masdar, amekusudiwa nani? Mtendaji. Kiarabu haya mambo ya kawaida, ewe Muhammad Bachu. Na ndio maana mimi nilimwambia usijiingize, kwa sababu ukiingia utashindwa kutoka. Aya. Na wanawachuoni wana maneno mengi, kama katika ismul maf'ul unaweza kutumia dirhamun darbul amiri, dirhamun darbul amiri ay madhrubuhu. Tumika hapa darbun masdar ikikusudiwa madhrubu kwa maana ya maf'ulun bihi, lakini kwa sura gani? Kwa sura masdar, wa yuradu bihi al-maf'ul, maksudi yake nini? Ni maf'ul. Shairi lile la kafa bin na'i min asma'a kafi walaysa lihubbiha itala shafi faya laki hajatan wa matala shauqi. Yani maneno mengi yamekuja hapa katika shairi hili yanaonyesha kwa masdar inaweza ikatajwa ikakusudiwa kuwa ni mfanyaji, yani mzungumzaji akataja masdar akikusudia kumkusudia nani? Mfanyaji. Haya mambo yako wazi, yako mengi kwenye hivyo vitabu. Aya, anaweza akasema akisema unataja vitabu mimi sivijui. Sawa. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani ametumia masdar kwa maana ya fa'ilu na ametumia masdar kwa maana ya maf'ulun bihi. Allah anasema katika suratul Baqara, alladhina yu'minuna bil ghaib, alladhina yu'minuna bil ghaib, na wale ambao wanaamini ghaib. Sawa eh? Wale ambao wanaamini nini? Wanaamini ghaib. Katika kitabu cha Al-Bahru juzuu ya pili ukurasa nambari 154 anasema shekhe wa kitabu hiki, al-ghaibu masdaru ghaba yaghibu idha tawara. Anasema al-ghaibu ni masdari ya neno ghaba, sawa, fil madhi yake ghaba, fil mudhari'u yaghibu idha tawara, pindi kitu kitakufanyaje? Kitakapojificha. Masdarun, hii ni masdar bimaana ismil fa'ili, ikiwa na maana ya jina la mtendaji. Haya ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana namwambia Muhammad Bachu, Hayo unayoingia wewe huyawezi. Sawa. Na wewe hili neno wewe hulijui, na ndio maana umeitamka kuwa ni hadhianan, na ukaonyesha picha ulimwengu mzima ukaona kwamba ni hadhianan kwenye hiyo laptop yako, kwenye laptop chako hicho. Sawa. Umeonyesha kuwa ni hadhianan. Sasa haya ni mambo mengine ya ajabu. Qala Ibn al-Anbari, qala Ibn al-Anbari, anasema Ibn al-Anbari katika akizungumza masala haya akitaja aya katika Qur'ani, yasalunaka anil khamri wal maisiri, akataja pale ishtiqaqat nyingi sana. Kisha akasema Ibn al-Anbari, fa'ala hadhihi al-ishtiqaqat, anasema basi kwa ishtiqaqati hizi nilizozitaja, takunu masdaran fil asli, itakuwa ni masdari katika asli, wa urida biha, na inakusudiwa kwa masdari hiyo, wa urida biha, na inakusudiwa kwa hizo ishtiqaqati hizo, al-ismul fa'ili, wa ni jina la mtendaji. Wa urida biha ismul fa'ili, na inakusudiwa kwa hizo ishtiqaqati jina la mtendaji, au ismul maf'ul, au jina la mtendwa. Akataja hivyo nani? Ibn al-Anbari rahmatullahi ta'ala alayhi, akataja hivyo, na yeye ni katika wanaochuoni wa lugha ya Kiarabu. Aya, tunaendelea, maana bado tunaendelea. Kisha katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, hakika imekuja nyinyi mawaidha kutoka kwa Mola wenu na ponyo, sawa, lima fi sudur, kwa yaliyopo katika nini? Katika vifua. Akasema katika Al-Bahru na katika Al-Akbari anasema shifaun huwa masdaru, shifau iliyotumika hapa ni masdar fi maana ismi al-fa'ili, imetumika kwa maana ya jina la mtendaji. Hivi ni vitabu vya wanachuoni wa lugha ya Kiarabu wakieleza kwamba wakati mwingine pia mtu anaweza akatumia masdar akikusudia ismu alfa'il. Kwa Sheikh Jamada alichokifanya ni kuonyesha ujinga aliyokuwa nao Muhammad Bachu. Yeye kazi yake ni kulia tu kumtandaoni hicho bwana analia, amenionea. Sisi bwana tutishiki na machozi bwana. Wajau abahum ishaan yabikun. Ndugu zake Yesu walilia kuliko wewe, lakini walikuwa waongo. Wewe lia tu, utakapolia sisi tutakutandika. Kadhalika pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wa anzala al-furqan, wa anzala al-furqan. Anasema katika Al-Bahru, kitabu cha lugha hicho ambacho kinafanya mifano yake mingi inazungumzia Qur'ani na kuna inafanya baadhi ya tafsiri za Qur'ani. Anasema hivi, Al-Furqanu masdarun fil asli, Al-Furqan ni masdari katika asli. Wa hadhihi tafasiru, na tafsiri hizi tadullu, zinajulisha ala annahu urida bihi ismul fa'il, zinajulisha tafsiri hizi ya kwamba limekusudiwa kwa tamko hilo jina la mtendaji ndio lilikusudiwa hapo. Sawa. Kwa maneno yako mengi yako mengi yako mengi yako mengi. Sasa Muhammad Bachu, ushauri wangu mimi, asikimbie kwanza, abaki hapo. Alafu jambo lingine pia, asipende kujishuku mambo yasiyomhusu. Yeye ashajichagulia cheo kizuri kimempendeza kwamba ni mropokaji. Hiyo amejichagulia mwenyewe, hatujamchagulia sisi. Sababu ningesema mimi bwana tunamradi mropokaji, angesangelalamika, aha, mmeniita mropokaji, mmenidhulumu, si ndio? Sasa kama umejipa mwenyewe mimi nafanyaje? Kwa sababu umeambiwa bwana leo tutamradi mropokaji. Wewe ukafikiria Tanzania nzima hii atakuwa nani? Hapana, huyu ni mimi tu. Ukaamua ujiweke. Sisi tunafanyaje sasa? Tumefahamiana hapo eh? Naam. Sisi tunaona kwamba hakuna cha ziada isipokuwa kumpa yeye cheo chake alichokichagua mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia leo Ukisikia neno mropokaji, mtu wa kwanza Tanzania kumjua ni Muhammad Bachu. Kama atapatikana mwingine, mpaka mzungumzaji aondoshe ile ibhamu. Sawa eh? Ile ibhamu afanyaje? Aiondoshe. Lakini mtu akizungumza kwa ujumla tu mropokaji, akili ya kwanza imwendee alijichagulia kicheo chake. Msipompa mtakuwa mmemdhulumu Muhammad Bachu. Sawa eh? Naam. Leo nimeradi kistaarabu, kirafiki, si ndio? Najua hapa atasema basi Bafozani jazakallahu khairan, sirudi tena, sio? Akirudia tutamtandika tena. Na kama atajibu leo baada ya alfajiri inshallah tunamka naye. Sawa eh? Yani nitamwambia msitoke, nimepata radi yake. Kwa naisikiliza pale pembeni, nikimaliza kusikiliza tu tunapanda hapa tunamtandika. Huyu sio mtu wa kujiandaa. Yaani mimi sio mtu wa kusema eti akikuradi inabidi ujiandae, kwa sababu ni mropokaji, anakurupuka. Na kawaida mtu anapokurupuka unajiandaa vipi sasa? Kama mtu anasema alhamdulillah, na wewe unajiandaa kumtuka moyo. Eti wewe unaweza kama unajiandaa kumtuka moyo. Alhamdulillah nini sasa? Abdulaziz yule kama anasema alhamdulillah najua. Sasa mtu anasema alhamdulillah. Nini sasa? Haya bwana. Kistaarabu leo, si ndio eh? Kirafiki. Hizi dozi zina kawaida zinapanda kiwango. Sawa eh? Homa ya leo imekuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo tumeweka ya saizi ya homa iliyokuwepo. Kesho inshallah tutapandisha dozi, inategemea vile atakavyokuja. Vile atakavyokuja ndivyo atakavyopokelewa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.